Kwa majina naitwa Pendo Lema, ni afisa habari na mawasiliano kutoka klabu ya Tabora United Nyuki kutoka Tabora. Tuliwasili wiki 2 zilizopita tukitokea mkoani Singida mara baada ya mchezo wetu kumalizika dhidi ya Singida Big Star na kuambulia alama moja. Na kama mnakumbuka mchezo ule ulionyeshwa live katika vituo tofauti hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi tulijiandaa vizuri na mchezo huo kuondoka na alama tatu kutokana na maandalizi mazuri, maandalizi kabambe tuliokuwa nao, maana tulitoa squad nzima ya wachezaji wetu wale ambao mnakumbuka walikuwa wamefungiwa ama leseni zao zilikuwa hazijatoka katika mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Azam. Na mchezo wa pili tulijiandaa vizuri dhidi ya Singida Big Star tukachukua alama tatu, lakini ilishindikana tukachukua alama moja. Tukarudi nyumbani kujiuliza sasa, tuliingia kambini mara moja kwa kabili Tanzania Prison hawa wa jela jela kutoka jijini Mbeya. Tuliingia kambini haraka na kuanza mazoezi chini ya kocha Goran Kopunovic raia wa Serbia, mazoezi ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa katika uwanja wetu, uwanja wa Tabora Boys. Kikosi kama nilivyowaambia kinaendelea na mazoezi, wachezaji wako vizuri, squad nzima iko poa, wana hali, wana morali kubwa kwa kabili wa jela jela hawa Tanzania Prison. Ila katika mchezo wetu huu utakaochezwa Ijumaa hii tutamkosa beki mahiri sana. Huyu ni Kevin Kingu Pemba, raia wa Kongo ambaye tulimsajili kutoka klabu ya Mbabane Swallows kutoka huko Eswatini. Tutamkosa kutokana na majeraha ambaye anayouguza ya mguu wake kuwekewa hogo, na mpaka sasa hivi anaendelea vizuri, ila ataukosa mchezo huo dhidi ya Tanzania Prison. Wachezaji wako vizuri, full squad yote itashuka katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi. Mchezo huo sasa hivi ni historia, ni kila kuipita katika vijiwe tofauti tofauti hapa mkoani kwetu, imekuwa ni kama historia, imekuwa ni mchezo mkubwa sana ukitegemea ni mchezo wa kwanza kuchezwa katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi. Ni zaidi ya miaka mingi sana michuano haijachezwa ama ligi kuu haijapigwa ama timu ya nyumbani haijacheza katika uwanja huu wa Ali Hassan Mwinyi, ni miaka mingi sana. Kwa hiyo imekuwa ni kama historia, ukienda huko unazungumzia Tabora United, ukipita hivi. Kwa hiyo imekuwa ni hamasa kubwa, imeleta hamasa kubwa katika mchezo huu. Kwa hiyo mimi natarajia kwamba uwanja huu utatetema, yani lazima pira lipigwe katika uwanja huu.